Timu ya kazi kama mnavyoona, tuje kufea, tuje kuyumba. Eh bwana, Mfaume analala.
Timu Mfaume Mfaume hapa.
Mimi timu John Cena.
John Cena atoboi.
John Cena anapita.
John Cena atoboi mapema tu.
Mfaume saa 10 yani.
Raundi ya 4 afiki. Akifika umaarufu ataupata kwa kujulikana, lakini atoboi.
John Cena unasikia hizo shughuli?
Yaani umaarufu utaupata lakini utoboi.
John Cena ujue hamna cha umaarufu, hii timu ya kazi.
Mapema sana kuteketeza.
Tuone sasa. Shughuli majitu na kozi.
Mapema sana na kupiga.
Babu hatuje kufeli.
Mapema mno na kupiga.
Ila ujumbe 2 20 tutaki shobo.
Yaani wewe sio upinzani.
Ukijichanganya umelala.
Na kupiga wewe na mtaka Idi Halali. Ili muongee vizuri.
DPR tena. Ah, sasa umetafuta umeingia kubaya.
Ili muongee vizuri.
Sasa mnatafuta vita.
Nakupiga wewe John Cena, nakupiga Idi Halali moto wa moto.
Sasa mnatafuta vita na IDP halali.
Nakwambia.
Au tumuulize mwenyewe, au tumuulize mwenyewe Mfaume.
Sasa mnatafuta vita IDP halali. IDP halali wanakuhitaji, eti Mfaume anakuhitaji.
Nakwambiaje? Nakwambiaje? Nampiga, nampiga.
Msangi tunaomba unasikia huku Msangi? Msangi umesikia wanaume?
Kwa kutumia, asante sana, wengi mnanifahamu, naitwa James Msangi na ni promoter mchezo wa ngumi nchini Tanzania, na vile vile leo nashukuru kupata exclusive interview na Ngwenje TV, na nashukuru sana kwa kuweza kutupa thamani hii ya kuweza kuthaminisha na kuweza kuwapa Watanzania habari za michezo.
Nampiga.
Na kama mnavyojua, tarehe 28 mwezi wa pili kutakuwa na pambano kubwa la kihistoria. Hii ni dabi kati ya bondia Mtanzania ambaye anaitwa Mfaume Mfaume dhidi ya bondia Ramadhan John Cena. Mabondia hawa, Ramadhan John Cena anayetokea Manzese na pamoja na bondia Mfaume Mfaume anayetokea Mabibo. Hii ni kama dabi kati ya Kariakoo na Jangwani, na Watanzania wanaisubiri kwa hamu pambano hili. Lakini vile vile mnafahamu katika pambano hilo kuna pambano lingine ambalo kati ya bondia Selemani Kidunda kutoka jiji la Dar es Salaam, ambaye bondia huyo anatumikia jeshi la wananchi wa Tanzania, atapokutana dhidi ya bondia kutoka nchini South Africa katika ubingwa wa UBO. Nataka kuambia Watanzania siku hiyo ya tarehe 28 mwezi wa pili kwamba siku hiyo tumejiandaa vizuri na kwamba maandalizi ya pambano hilo yako vizuri kabisa, na siku hiyo pale Guinness tunakwenda kupa transform, kupabadilisha kuwa kama Las Vegas, Nevada. Siku hiyo itakuwa na red carpet, light za kutosha, tutafunga big screen HDs kwamba kila kona utakayekuwepo utaweza kuangalia pambano hili. Lakini kubwa kabisa ambalo nakuahidi wewe Mtanzania ni usalama wako, kwamba sisi tumebobea katika kuandaa mapambano makubwa ya ngumi nchini Tanzania na tumejizatiti vizuri kabisa katika usalama. Mimi nasema wewe njoo wewe na mke wako, watoto wako na wajukuu wako katika ukumbi uliokuwa salama kabisa siku hiyo. Ulinzi utakuwa mkubwa na wa kutosha kabisa, tukiongozwa na jeshi la wananchi, jeshi la polisi nchini Tanzania, lakini vile vile Suma JKT na private security ambao wote watakuwepo pale ku make sure kwamba wewe Mtanzania unakuja pale kuangalia fight ambayo ilikuwa na burudani isiyokuwa na bugdha. Kwa hiyo mimi nakukaribisha Mtanzania siku hiyo. Kama mlivyoona pambano lililopita kati ya Mwakinyo na Arnold Nampei, zaidi ya watu 19,800 walikuja pale na wote waliondoka salama. Tuhakikishia kwamba ile haikuwa the best. The best is coming. Kwa tarehe 28 mwezi wa pili, weka kwenye kalenda yako na kukaribisha. Asante.